Rais Ruto aliapishwa Septemba tarehe 13, 2022. Kwa hivyo ikifika Septemba tarehe 13 tutakuwa tumeharibisha 3 years in office. Na watu wengi pale nje wanasema, kuna wengine wanasema tangu hii serikali ichaguliwe hakuna kitu chochote imefanyika. Si umesikia kuna watu wako na rumors kama hiyo? Wengine wanasema okay, imefanywa lakini kidogo. Wengine so watu wako na maoni mbalimbali. Nataka leo hakikishie ama niwaeleze mahali tumefikisha. Ni kweli hatujamaliza ile kazi ambao tungetaka kuifanya. We are not there yet. Lakini kuna ile imefanyika na kuna ile imebaki. Kuna muda ule umepita na pia kuna muda umebaki. Kwa hivyo yale ambayo tumefanya niwaeleze, yale ambayo yamebaki pia niwahakikishie, kwa sababu bado tuko na zaidi ya miaka 2. Yale ambayo yamebakia hata hiyo tutafanya kabla tuende kwa uchaguzi ujao, kwa sababu hakuna mambo ya maendeleo, ni safari, sio ati ni kitu inafanyika siku ya kwanza. Na wakati rais alikuwa anaomba kura na wale viongozi wengine tulikuwa upande wetu, hatukusema yale mambo tulisema, hatukusema tutayafanya na wiki moja, hatukusema tutafanya na mwezi moja ama hata mwaka moja. Miaka ni 5 kutoka uchaguzi moja hadi uchaguzi ule mwingine.